Vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu huko Pangani Tanga, kwenye show yao ambayo ilikuwa ni ya jana kwa ajili ya mapokezi ya Mwenge. Kwa hiyo hapa ni Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wakiwa jukwaani, ambako Zuchu bwana akamwambia Diamond Platnumz, bwana utanioa lini mzee wangu? Baada ya Diamond Platnumz kumuomba Zuchu kwamba utanizalia lini mama yangu, na Zuchu na akamwambia kukuzalia baba, wewe utanioa lini? Na Zuchu akaamka akamwambia mashabiki zake basi mwimbieni mwambieni Diamond Platnumz muoe muoe, na mashabiki wakafanya hivyo pia. Sasa huyu akaja akasema kwamba nimeshangaa sana watu wanavyokomenti kuwa anaomba ndoa wakati anaimba, kama kuomba ndoa si wanaombana huko kitandani. Wanafurahisha tu genge hapo, na watu wamefurahi kweli kweli, na wengine tumejazana kwenye comment. Anasema we need to relax, kama yuko desperate ni yeye, sisi tusio desperate tuendelee kuomba Allah tufanyie wepesi tupate waume wa kutuoa na sio kutuchezea na kututumia. Yakaja akasema yani kumbe bwana siku hizi wanawake tunauliza unanioa lini? Yani kumbe siku hizi bwana wanawake wanauliza tunauliza unanioa lini? Yakaja akasema ila wewe mdada, kwa sababu kwamba wanaume tunajisahau sana jamani. Naweza hisi nimekuoa, inabidi wewe unanikumbusha. Yakaja akasema ndio mai wangu, kwa sababu kwamba wacha kulia ni comment, ni content wanatafuta na wamepata vichwa vyenu maji. Kwa sababu kwamba kwani alipoambiwa amzalie wewe ulitaka ajibu nini? Anajielewa. Ili mwanamke shujaa na mwenye kujitambua huwezi kuzaa hivyo kama mbwa. Anasema ndoa kisha mtoto. Na hapo Zuchu kawaambia watu waseme muoe muoe, amefanya kusudi ili wa trendi. Sasa wewe jimalize. Akaja akasema kwamba mbona kitambo sana hiyo tabia mnayo hao, sababu ni mastatu, lakini mwanamke akiwa na bwana miezi michache tu anaomba akamchumbie. So anasema kwamba hao kwa vile tu ni mastaa, lakini hata huko mtaani wapo wengi tu. Kwa sababu kwamba Dabi Khadija Kopa ndo kalea zake mwanae aje alilie ndoa jukwani. Huyu akaja akasema pia kwamba akitaka mtoto aoe, anasema kwamba sie hatuzai hovyo, watu wa Zanzibari tunajitambua. Yakaja akasema kubali tuwatumie sasa. Akasema kwamba sasa wewe sasa maskini tutamtumia nani? Kwa sababu kwamba aoe kwamba au wao au walio anasemaje huyu? Anasema kwamba aoe laulo. Haya bwana, waliyemfanya Diamond Platnumz aitwe baba. Okay, alikuwa anamaanisha kwamba aoe hao waliomfanya Diamond Platnumz aitwe baba na kuachwa kusingiziwa kuwa kizazi chake kilitolewa kafara ili afanikiwe. Kiufupi walimheshimu, na ndo sababu ya kila mwanamke kwamba na ndo sababu ya kila mwanamke anataka kuzaa naye, kuwa naye kwenye mahusiano, maana walikuwa wanamuona Diamond Platnumz. Hey, jamani mimi sijui ameandika madudu gani. Kwa sababu kwamba hapo hamna kitu kabisa, ushenzi mtupu, yani sauti ya Diamond Platnumz mbovu live ka. Yakaja akasema wazenji wenzangu hatuzai bila ndoa, ndoa kwanza. Yakaja akasema kwamba yeye mwenyewe Zuhura kazaliwa nje ya ndoa, eti Wazanzibari hatuzai bila ndoa. Yakaja sasa kwamba yeye mwenyewe Zuhura kazaliwa nje ya ndoa, amerudia comment. Yakaja sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema mwenzenu ana ingiza pesa, nyie mnatoa ushauri bure. Yakaja sasa kwamba Zuchu mnajua kucheza na akili za watu aisee. Kwa sababu kwamba Baba Levo alisema Zuchu alishagaolewa kitambo sana, so mtulie. Kwa sababu kwamba sasa kashajua kuendana nao hadi raha. Kwa sababu kwamba kitu nilimisi kuona wajinga wameanza na ushauri wao. Masaa anasema kwamba na saa wa Insta bila kujua wenzao ndo kitu walitaka kitokee. Kwa sababu kwamba tumewachoka nyie nao, maana kila siku mambo ni hayo. Yakaja akasema ukichoka toka. Anasema kwamba ukichoka wenzio tunapenda.
Sasa kwamba kuna vitu ni vya kuchoka, anasema na wewe ushawahi kuchoka kula. Anasema kwamba kuna vitu ni vya kuchoka na wewe ushawahi kuchoka kula, au kwani mtu lazima akujue ndo umseme kwa wanasema umseme wewe vipi, mbona umekuja kwenye komenti yangu kimbelembele, unanijua au? So by the way maandiko ovyo ovyo kidogo. Yakaja akasema tumewachoka bwana na show zao za hivyo hivyo na heka heka, kawimbo kao hako hako kila siku. Yakaja akasema imefika sehemu Diamond mdogo wangu hufanye muziki bila hizi drama za kuoa na kuzaliwa watoto, unafeli sana. Ukifika jukwani mfanye muziki, acheni drama. Mashabiki wanataka kuona muziki na sio drama. Haya mambo huwezi ona nchi za watu, ndio maana wanaendelea sana. Zuchu mdogo wangu, swala la kuolewa, mwanaume aombwi, huwa anaamua tu. Unaomba ndoa kila siku ya kazi gani? Wakati akikutaka uko hapo tu, anakugeuza geuza vile ambavyo atakavyo yeye. Hata kama mimi sikuoi, mwanaume anataka mtoto wewe, kwamba mwanaume anataka mtoto wewe unataka ndoa, wapi na wapi? Yaani anamisi nini kwako ili atake ndoa haraka wakati umemganda kama papasi kwa ngozi ya mbwa. Pambana kazi ya anasema kwamba pambana kazi mdogo wangu, pambana kazi mdogo wangu, ndoa utaendelea kusikia tu na kumaliza waganga. So huyu hapa anasema kitu gani ambacho Diamond Platnumz bwana anakimiss, anakikosa kwa Zuchu mpaka atake ndoa ya haraka? Kwa sababu kila ambapo Diamond Platnumz anamtaka Zuchu, basi Zuchu yuko hapo. Do. Na roneno